Siri mojawapo ya mafanikio, moja kubwa, ni kushirikiana. Wana CCM popote pale mlipo, inawezekana tukatofautiana hapa na pale. Tofauti zetu wacha ziwe ndani ya vikao. Tutakapokutana kwenye kamati za siasa, tukakutana kwenye halmashauri kuu, tubishane kwa hoja, tujadili kwa kina, lakini tukitoka nje ya mlango ule tubaki wamoja wana CCM, tukipigania chama chetu kwa nguvu zetu zote. Mahali penye upendo hapashindwi. Ukiona vyama vingine vinapata nguvu ni kwa sababu ndani yetu tumegawanyika. Tuikatae roho ya magawanyo, tuikatae roho ya matengano. Tushikamane kwa pamoja kwa ajili ya kujenga chama chetu na hatimaye kuijenga Tanzania. Utakapofika wakati wa uchaguzi na kampeni mtakapoanza, CCM msijipe cheo kidogo kwenye nchi hii. Ninyi ni chama kiongozi, ninyi ni chama cha kuwa kwa mfano. Wenzenu watafanya kampeni pengine, sijui, pengine kwa lugha za maudhi, lugha za kuwagawanya watu kwa misingi ya dini na ukabila, ama kwa misingi ya mahali ulikotokea. Ninyi chama kiongozi, waunganisheni wa Tanzania, wahubirieni upendo, wavuteni wote kwa pamoja, waambieni tunayo nchi ya kujenga inayoitwa Tanzania, ambapo barabara inapojengwa barabara ile haichagui nani apite juu yake, ama uwanja wa ndege unapojengwa hauchagui mwachama gani aruke na ndege ile, ama SGR inapopita haichagui wa kabila gani aende na nani aache. Chama kiongozi, Chama cha Mapinduzi, wavuteni wa Tanzania kwa pamoja, wabaki na misingi ile tuliyorithishwa na waasisi wa taifa hili, msingi wa upendo, mshikamano na umoja. Wapendeni hata walio nje ya chama chetu, wa CCM wapendeni wa vyama vingine. Watakapowatukana wakati wa kampeni, ninyi msihangaike kuwatukana, kwa sababu pengine wao hawana ya kusema zaidi ya matusi. Ninyi mnayo yale mlioyafanya, miradi ya maendeleo mbalimbali, nendeni mkaseme hayo. Ushindeni ubaya kwa wema, hubirini upendo, msihubiri chuki. Na yeyote atakayekuja kwako na kukuletea chuki, huna sababu ya kumjibu, nyamaza, maana kunyamaza ni jibu tosha kwa mtu mwenye busara. Endeleeni kuwatetea viongozi wenu, madiwani wenu, wenye viti mtakaokuwa mmewachagua ambao wamepitishwa na chama chenu. Tuungane kama chama kimoja, tujenge nchi yetu, tushinde uchaguzi. Tukisha kushinda uchaguzi, tukawaletee maendeleo wananchi, na mwisho wa siku chama chetu kiendelee kupata heshima na kupata nguvu ya kushika dola. Jamani, tunapokwenda kwenye uchaguzi, kwa kawaida huwa tunaandaa hotuba mbili. Tuko makundi mawili. Kundi la kwanza huwa linaandaa hotuba ya kushukuru kwa ushindi, na kundi la pili huwa linachukua muda mrefu kuandaa hotuba ya kulalamika kwa sababu ya uchaguzi. Ninyi watu wa Dodoma mmejipanga, na kwa namna mlivyojipanga ninaona mmeandaa hotuba ya kuwashukuru wapiga kura kwa ushindi. Mwandishi mmoja wa kitabu aliandika akasema hivi: hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Ninyi mmepanga kushinda, na yule aliyepanga kushinda atashinda, na yule aliyejipanga kulalamika atalalamika, kwa sababu hatajipanga kwa ajili ya ushindi. Namba hazidanganyi. Nikizisoma namba tulizopewa hapa, nikiangalia mikakati tuliyotajiwa hapa, napata moyo kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu unaokuja tutashinda bila shaka. Nitawapeni mfano. Wakati Dodoma jiji wameandikisha watu 628,715, Chama cha Mapinduzi kinao mtaji tayari kibindoni wa wanachama 307,020, sawa na asilimia 49. Manake tunakwenda kwenye uchaguzi tayari tunao ushindi wa asilimia 49 kutokana na mtaji tulionao. Wenzetu watakuwa wanahangaika na asilimia 51, tunanyang'anyana huko. Na katika hao waliobaki sijataja wakereketwa, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, nimetaja wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliosajiliwa zaidi ya 307,000. Huu ni mtaji tayari uko njiani kwa ajili yenu. Sababu ya pili ya kushinda ni utekelezaji mzuri wa ilani.
Kama wananchi wakati wa uchaguzi waliahidiwa kwamba kuna maendeleo yatakuja, yale ya barabara, ya maji, umeme na kadhalika. Haya yote yamefanyika na tumesomewa utekelezaji hapa, yametendwa kwa zaidi ya 90%. Huu nao ni mtaji mwingine wa sababu ya kushinda. Hiki ndicho chama chenye mtandao kuanzia ngazi ya shina kwenda ngazi ya tawi, kwenda ngazi ya kata, nenda wilayani, mkoani hadi taifa. Tena kinao viongozi wanaowajua wanachama wake, wamelalaje, wameamkaje, wako wapi, si wanachama wa msimu wakati wa uchaguzi. Na tena kimefanya mikutano wakati wote toka wakati wa uchaguzi wa mwaka uliopita. Kinashindwaje sasa kama kimejipanga kwa namna hii? Lakini mmeona hapa tunao uongozi imara ndani ya chama chetu. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi hasemi sana, anatenda sana. Miradi mikubwa ya kielelezo ambayo mmeijua, leo kwa mara ya kwanza tunatumia treni tena ya mwendo kasi nayo kwenda kwa umeme, inakuja hadi Dodoma na baadaye inaenda hadi mikoa mingine. Achilia mbali viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, mabarabara yanayojengwa na madaraja makubwa ya kuvuka ambayo hayakuwahi kuwepo. Tumepigwa mfano kwenye nishati Afrika nzima. Sisi ndio tumeongoza Afrika nzima kwenye kupeleka umeme vijijini, na Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika imetupa fedha nyingine zaidi ya dola za Marekani milioni 300 kwa ajili ya kupeleka umeme zaidi, kwa sababu sisi ndio champion wa kupeleka nishati kwa wananchi. Na mwaka kesho mwezi wa kwanza, wakuu wa nchi wote wa Afrika watakutana hapa kwa ajili ya kujadili nishati. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania imechaguliwa kuwa mwalimu kwenye eneo hili. Uongozi huu ni sababu nyingine ya kutupa ushindi kwenye uchaguzi unaokuja.